بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Safar mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alayhi wasallam للشيخ الألباني رحمه الله تعالى، tulianza موضوع الخشوع والنظر إلى موضع السجود. Tukataja baadhi ya masail yanayofungamana na maudhui hii aliyogusia Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Kikao kilichopita tulianza kuzungumzia masala ya hukmu salati ma'a hadrati at-ta'am au mudafa'ati al-akhbathan, hukmu ya sala pamoja na kuwa chakula tayari kimefika wakati wa sala, na kadhalika mtu kuzuia haja zake mbili katika hali ya kuitekeleza ile swala. Tukataja hadithi ya Aisha radhiallahu anha na makatazo yaliyokuja ya kisheria aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la salata bihadrati at-ta'am wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Kisha tukaeleza maneno ya wanaovyuoni yanayofungamana na hadithi hii, tukasema kwa insha Allah taala katika kikao cha leo tutagusia fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah taala, ambayo ndani yake kuna qaida muhimu sana katika masala haya, wa alaikum salam, ya kuswali wakati chakula kimewasili ama mtu azuia haja kubwa au ndogo. Suila Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, idha hadara al-asha wal-insanu yashtahihi fahal lahu an yabda'a bihi walau kharaja al-waqt. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى aliulizwa hili swali, idha hadhara al-asha, ikihudhuria asha, chakula cha jioni kimehudhuria, wal insanu yashtahihi, na mtu yukitamani kile chakula, fahal lahu an yabda bihi walau kharaja alwaqt, je, ana ruhusa kisheria huyu kuanza na kile chakula kula mwanzo kisha ndiyo aswali, hata ikimpelekea wakati wa ile swala kuondoka? Ufahamu vizuri, yani bimaana lau kama atakaa kula ule wakati wa swala utaondoka, je, ana ruhusa huyu ya kukaa na kula? Faajaba rahimahullah, kajibu rahimahullah kwa kusema hadha mahallu khilaf, katika masala haya ni sehemu ambayo wanawavyuoni Wamekhtalifiana. فبعض العلماء يقول يؤخر الصلاة إذا انشغل قلبه بما حضر من طعام وشراب أو غيره ولو خرج الوقت. Sema wapo baadhi ya wanawavyuoni ambao usema wao ataichelewesha ile swala maadamu moyo wake utashughulishwa na kile chakula au kinywaji au chochote kile ambacho kimehudhuria, hata ikibidi wakati kutoka mwanzo aanze na nini, na kula na kunywa na kile kinachomshughulisha. Hii ni kauli. Lakini aktharu ahli alilmi yaqulun, wengi katika wanaovyuoni wasema innahu la yu'dharu bihuduri al-ashai fi ta'khir as-salati an waqtiha, kuwa hapewi udhuru Muislamu kwa sababu eti asha imehudhuria akawa atachelewa mpaka ile swala akaitoa katika nini, wakati wake. Wa inma yu'dharu bitarki aljama'ati idha hadara al'asha wa ta'allaqat nafsuhu bihi falyakul. Udhuru anaopewa ni wa kukosa jamaa, si wa kuchelewesha swala kwa wakati wake. Tuelewana hapa nafikiri. Kuna tofauti ya vitu hivi viwili, salatu aljamaa na wakati wa swala. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah asema udhuru ambao sheria imempa ni kuwa yuwaweza kuacha salatu aljamaa akala akimaliza, ikiwa amepata kile kilichobakia alhamdulillah, ameikosa ana udhuru. Lakini sheria haijampa ruhusa ya yeye kuchelewa mpaka wakati wa swala ufanye nini, uondoke. Kuna tofauti baina hivi vitu viwili, salatul jamaa na wakati wa ile swala. Kwa hivyo ikiwa kimehudhuria chakula na nafsi yake yatamani chakula, sheria imemruhusu ale, pamoja na kuwa swala ishafanya nini, ishasimama, watu waswali jamaa. Mtume sallama asema fabda'u bil asha, anza mwanzo kula, maliza kula. Lakini hii ruhusa ni ya kwa ajili ya salatul jamaa, kwa kauli ya hao wengi katika wanavyuoni, sio ruhusa ya kuwa ale mpaka wakati wa maghrib kwa mfano uishe, unaingia wakati wa isha, yeye wala tu kisha ndio waswali. La. Qala thumma yadhhabu qala wa inma yu'dharu bitarki aljama'ati idha hadara al'asha wa ta'allaqat nafsuhu bihi falyakul thumma yadhhabu ila almasjid fa in adraka aljama'ata wa illa fala haraja alayhi. Ruhusa hii amepewa kula, kisha akimaliza kula aende msikitini, ameipata jamaa alhamdulillah, ameikosa jamaa ana ruhusa ya nini, ya kisheria. Walakin yajibu an la yattakhidha dhalika 'adatan bihaythu la yuqaddimu 'asha'ahu illa waqt as-salah. Lakini yatakikana ifahamike, mtu asiichukulie ndiyo ada kuwa asha yake haiweki isipokuwa saa ile ambayo karibia watu watakwenda kuswali jamaa ndio yoweka chakula. Kwa mfano salatul isha yuwajua kuwa watu waswali saa 2, amwambia mkeo kwa hisani zako mke wangu, kifika saa 2 kasorobo tu niwekee asha. Umsikia? Kila ikiadhini Allahu akbar na yeye asha yawekwa kila siku, ada hii haijuzu. Sasa hii itakuwa ni kufanya hila na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kinachozungumzwa ni kile ambacho kimetokea sudfa, imetokea asha na wakati wa swala huo, kula asha kisha nenda kaswali.
Kisha akasema Sheikh Ibn Uthaymeen, ولكن يجب أن لا يتخذ ذلك عادة بحيث لا يقدم عشاءه إلا وقت الصلاة، لأن هذا يعني أنه مصمم على ترك الجماعة. Akifanya hivi ni kama wafanya kusudi kung'ang'ana katika kuendelea kuacha nini jamaa, ikiwa atakusudia kitendo kama hicho. Lakin idha hadatha hadha ala wajhi almusadafa fa innahu yu'dharu bitarki aljamaa, lakini ikitokea sudfa kuwa asha imekuja na swala kule yatakuswaliwa, hapa sheria imempa udhuru ya kuacha nini jamaa. Wayakulu hatta yashba, atakula mpaka ashibe. لأنه إذا أكل لقمة أو لقمتين ربما يزداد تعلقا به, kwa sababu akipiga tonge moja ama matonge mawili huenda ile nafsi yake ndio ikatamani zaidi kula, ndio enda kuswali. Enda kuswali asema nitamaliza saa ngapi nikamalize. Sasa badala ya kuingia katika hali kama hiyo, kula mpaka ushibe umalize ndio enda kufanya nini kwa swali. ثم قال رحمه الله، kisha akasema وهل يلحق بالعشاء من الأشياء التي تشوش على الإنسان مثل البول والغائط والريح؟ Na je, katika hukumu hii yaingia vitu vingine ambavyo humshawishi mtu katika ibada yake ya swala, kama vile haja kubwa, haja ndogo na kuzuia, yani kutoa upepo? Aljawabu na'am, yulhaqu bihi, hivi vyote pia vaingia katika hukumu hii. Bal fi sahihi Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la salata bihadrati ta'am wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, yani al-bawl wal-gha'it wa mithla dhalika ar-rih. Al-akhbathan yakusudiwa haja kubwa na ndogo, na mfano wake pia kuzuia upepo. Falqaida, hii qaida ndio muhimu uishike katika mazungumzo yote haya. Ukishika hii qaida itakusaidia katika masala haya. Falqaida anna kullama ashghala al-insan an huduri qalbihi fi as-salati وتعلقت به نفسه إن كان مطلوبا أو قلقت منه إن كان مكروها فإنه يتخلص منه قبل أن يدخل في الصلاة. الشيخ ابن عثيمين تاجي قاعدة سيما فالقاعدة، قاعدة katika masala haya, أن كل ما أشغل الإنسان، kila kinachomshughulisha mwanadamu, an hudhuri qalbihi fi salah, kutokamana na moyo wake kuhudhuria katika sala, wataallaqat bihi nafsuhu in kana matluban, ikawa nafsi yake imefungamana na kitu kile ikiwa ni kitu ambacho nafsi yataka, au qaliqat minhu in kana makruhan, au kikamtia wasiwasi ikiwa ni jambo ambalo si zuri, fa innahu yatakhallasu minhu qabla an yadkhula fi as-salah, mwanzo amalizane nacho hicho kitu kisha ndio aingie katika nini swala. Kwa mfano, kabla ya kuingia katika swala yako ukamwona mdudu kama tandu, mfano unataka kuswali umwona tandu, wataka kumuua, ameingia mahali chini ya kiatu, ameingia chini ya kadha, busati. Akasema wacha mimi niswali, nikimaliza kuswali huyu mdudu nitamalizana naye. Na pale kuna watoto, ukianza kuswali Allahu Akbar, mwana mtoto ndio yuanza kuteza teza na pale mahali sasa. Yani bimaana wakati wote yule mdudu aweza kufanya nini? Aweza kumuuma yule mtoto, akamuudhi yule mtoto. Kutakuwa na swala tena pale? Bila shaka itakuwa akili ya yule mtu na moyo wake hauko kwenye swala, bali si ajabu ile swala kafanya nini, akaivunja. Sasa kabla ya kufikia hapo, Ni kuwa mwanzo fanya nini? Maliza shughuli yako, ukishamaliza ingia katika swala. Tofahamiana sio? Na wala hii haimaanishi waidharau swala kama nitakavyoeleza hapa baada ya mazungumzo haya. Alhasil, الشيخ ابن عثيمين asema ونلخص من هذا إلى فائدة أو ونلخص من هذا إلى فائدة، فائدة ambayo yahitaji kwa talkhis, وهي أن لب الصلاة وروح الصلاة هو حضور القلب. Kiini cha sala na roho ya sala ni moyo kuhudhuria katika ile swala. ولذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإزالة كل ما يحول دون ذلك قبل أن يدخل الإنسان في صلاته. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akaamrisha mwanzo mtu aondoe kila ambacho kitamzuia yeye kutokamana na kuhudhuria moyo wake katika ibada yake ya swala kabla ya kuingia katika swala, amalizane na kila ambacho kitamshughulisha moyo wake. انتهى كلامه رحمه الله. وقال أيضا رحمه الله: لكن مسألة مدافعة الأخبثين، مسألة ya kuzuia haja mbili kubwa na ndogo, قد يقال إنه يؤخرها عن الوقت, yawezekana hapa kisheria mtu kuchelewesha hata kutoka kwa wakati. Kwa mfano, kuna haja kubwa mtu imemzidia sana, tumbo la msumbua, na wakati wa sala umebakia mchache, swala fulani umebakia wakati mchache. Sasa huyu ataswali ili kudiriki wakati, ama atakwenda kukidhi haja yake kwa sababu amezidiwa sana, wasema amebanwa, sio? Atakidhi haja yake ama ataswali? Ikiwa ataswali kwa kweli ataswali, lakini akili yake itakuwa haipo katika nini? Katika swala. Na ikiwa atakwenda kukidhi haja yake, basi atakidhi haja yake na wakati wa swala utafanya nini? Utaondoka. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema katika suala kama hili twaweza kusema kuwa ana ruhusa ya kuchelewesha ile swala yake hata ikibidi ule wakati kutoka, li'annahu la yumkinu an yusalli wa huwa yudafi'u al-akhbathayn, haiwezekani mtu kuswali kwa amezuia haja kubwa na haja ndogo, amezuia hivi ngumu sana. Ikiwa iko kwa mbali masala mengine, sisi tuzungumza ile imekuja. La siyama idha kana min an-nas alladhina idha ishtadda alayhim al-hisar intalaqa al-amr min aydihim bighairi ikhtiyarin minhum, haswa haswa ikiwa ni katika wale watu aina ambayo ikiwa atazidiwa sana jambo haliko katika mikono yake. Kwa mfano wagonjwa wa sukari, afana Allah wa iyyakum, Allah tuafu sote na wagonjwa, Allah wape nafuu na aondolee maradhi haya. Haya maradhi, wale wenye maradhi haya wakishikwa na haja ndogo, akizuia sana yaweza kufanya nini? Kutoka bila kutaka kwake, yatoka bila yeye kutaka. Sasa hawezi yeye kusubiri, na ndio ukaona mara nyingi watu wenye sukari huwalaumu makhatibu wa Ijumaa wanaorefusha khutba, kwa sababu washindwa wao kufanya nini? Kujizuia, washindwa. Kwa hivyo katika hali kama hii haiko katika mikono yake kule kuzuia ile haja hii, yazidi kumweka katika dharura kuliko mtu mwingine. Falfarqu bainahuma min haythu almuraatu wadihun jiddan, kuna tofauti baina ya kula na kunwa na tofauti ya yule mtu anayezuia nini haja. Anayekula na kunywa hairuhusiwi kwake yeye kuacha ile swala wakati wake kufanya nini ukatoka. Wewe waweza kufunga maadamu Ule wakati wa swala utatoka ikiwa utaelekea katika kula. Katika hali kama utafanya nini? Katika hali kama hii utaswali mwanzo, kisha utaenda kula na kunywa, kwa kuchunga wakati ambao ni sharti katika shurut as-sala. Ama tukizungumzia kuzuia haja, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala sema hii haiwezekani. Kwa hivyo katika hali kama hii utakwenda kukidhi haja yako umalize. Ukimaliza kukidhi haja yako swali, hata kama ule wakati wa swala utakuwa mfanya nini, umetoka, kwa sababu ulikuwa na udhuru ambao sheria yakubali udhuru kama ule. Mpaka hapa nafahamika nazungumza nini, sio? Tayeb. ذكر العلماء أن تقديم الأكل على الصلاة لتؤدى بخشوع وحضور القلب كما أسلفنا. Wanavyuoni wataja kuwa sababu ya kutanguliza kula na kunywa juu ya swala ni ili ile swala itekelezwe kwa khushu' na moyo uwe pale katika swala. Walaysa hadha min babi tahawun bis-salah, wala huu si mlango wa kufunguliwa eti watu wadharau nini swala, la, isieleweke hivyo. Au taqdim haqq al-abd ala haqq Allah subhanahu wa ta'ala, au kutanguliza haki ya mja ambayo ni haki yake ya kula juu ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni kutekeleza ibada nini ya sala. La, bal innahu min babi ta'dhim as-salah, bali ni katika mlango wa kuadhimisha sala, hatta yuqbila alaiha biqalbihi wa qalibihi, ili akiingia katika sala aelekee katika swala kwa moyo wake na viungo vyake, kwa dhahiri yake na ndani ya nafsi yake. Kwa hivyo hapa sheria imekuruhusu kutanguliza kula na kunywa, kutanguliza haja yako mwanzo itekeleze, si kwa sababu ya kuidharau swala, si kwa sababu ya kuwayatangulizwa haki ya mja juu ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, la, bali ni kwa sababu ya kuiadhimisha ibada ya swala, ili uitekeleze ibada yako ya swala moyo ukiwa hadhir na viungo vyako. Si uko pale ni kama mwili tu uko pale, lakini moyo wako uko wapi? Katika kula au kunywa. Sasa hapa ndio utakuwa waishukisha ajiri kubwa ambayo lau kama ungelifanya lile mwanzo ungeipata katika ibada yako ya swala. Nafikiri hapa ilikuwa ni kumalizia maudhui ambayo tulianza katika kikao kilichopita, na hizi ni fawaid ambazo zilikuwa zimebakia tutazitaja, na insha Allah taala katika kikao kitakachokuja tutaingia katika masala ya hukmu liltifat fi sala, hukmu ya kutizama huku na kule, kulia na kushoto katika ibada ya swala. Hayo tutakuja kuzungumzia insha Allah taala katika kikao cha kesho. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.